Lokoma Sports.
Wenzenu wanalalamika sana, ukimhoji mmoja mmoja anakwambia huyu anamlalamikia, wakifungwa wanamlalamikia kiongozi, wakishinda wanamlalamikia, hawalalamiki. Lakini kwenu nyinyi imekuwa tofauti kidogo hiyo, mkifungwa mnakubali, hamtoi lawama kwa kiongozi. Hii ni kutokana na uendeshaji wa timu inavyoenda au kuna nini ambacho kipo hivi sasa?
Ndio kile kile ambacho tunarudi pale pale. Unajua hizi timu zina mifumo yao. Lakini leo naweza nikakuuliza klabu ya Simba ni ya wanachama au ni ya mwenyekiti wa Sasa ndo hiyo hapo shida ambayo sasa ilipoanzia, pengine wanashindwa kuelewa.
51 kwa 49.
Unajua klabu ya Yanga ukiangalia hata kwenye mchakato wetu sisi wa mabadiliko iko wazi, klabu bado ni mali ya wanachama. Yaani hata kama utakuja na pesa zako mabilioni mangapi, huwezi kuiongoza Yanga, bado utakuwa chini ya Yanga. Sasa kinachoikosti Simba mpaka kesho, na hiki kitawakosti na kitawavuruga hata miaka 30 ijayo, Yanga ataendelea kuwa bingwa nchi hii. Labda Engineer afe. Lakini kama yupo hai kiongozi ni Engineer, basi Yanga itawatesa sana Simba, kwa sababu udhaifu mkubwa wa Simba waliokuwa nao, kitu cha kwanza wao wenyewe hawajulikani wako ni timu ya wanachama, ni timu ya mwekezaji. Sasa hilo huwa ni kosa, yaani mshikamano mmoja lazima litamponyoka tu. Kwa hiyo sasa hivi ukiliangalia tatizo ambalo lipo ndani ya Simba sasa, kila watakapokucha wao watakwambia ni kocha, lakini wanashindwa kujua kwamba viongozi wao pia nao ni sehemu ya tatizo. Mimi si msemaji wa Simba, ila naweza nikakwambia kwamba leo Simba kama viongozi wanazingua, ni nani wa kuwaondoa? Sababu bodi ya wakurugenzi wa Simba ambayo inaongoza Simba imeteuliwa na mwenye hela ambaye ni Bwana Mo, ambao hiyo bodi ndio inaongoza Simba.
Wow,
Bodi ya Simba ndio inaongoza Simba. Wajumbe wote wametolewa na nani? Na Mo. Huku kwa wanachama kuna mtu mmoja tu ambaye ni Bwana Mangungu. Akiingia kwenye bodi anaingia kama mwanachama.
kuna mtu aliniambia mjumbe.
Ehe, anaingia kama ndio kama mwanachama tu sasa. Bwana ameshiriki na yeye yumo. Si unaelewa vizuri. Sasa hiyo ni ngumu sana kuamua maamuzi, kwa sababu mwenye pesa yeye ndio ameamua. Bwana mimi ndo watu wangu. Kwa hiyo hata mpige makelele vipi? Nyie huku nje sasa nyie mnataka matokeo, lakini mwenye pesa, unajua mtu ambaye anafanya biashara huwa siku zote anaangalia anapata nini. Sasa aliyeweka pesa yake pale anafanya biashara. Kwa hiyo yeye kile anachokipata yeye kinamsaidia. Nyie sasa huku nje ambao sasa nyie mnataka matokeo, hilo kwake alimuhusu.
Okay.
Alimuhusu. Nyie si mnataka matokeo, yeye alimuhusu. Ataangalia mimi napata nini? Mzigo wake si unapatikana? Maisha yanaendelea. Sasa hawa aliowateua yeye, nyie hamna ubavu wa kwenda nyie kuwatoa. Na salama ya Simba siku ili wapone, waamue tu maamuzi magumu, wamwambie bwana Modeo, je, zile 49 zako ishika tu.
Unafikiri ni rahisi
Hainawezekana. Hakuna kitu kinachoshindikana. Kwa hiyo kama wanataka mafanikio inabidi waamue maamuzi magumu bwana, zile, ila la sivyo atawatesa sana.
Nani atasajili wachezaji sasa?
Swala la kusajili sasa wao wanachama waamue, kwa sababu kama ndani ya misimu mitatu na msimu huu misimu miwili ya nyuma wameshika nafasi ya pili, msimu huu wanaenda kushika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ndani ya misimu mitatu mmeshakosa ubingwa. Nafasi hizo ya pili mmebebwa na Yanga, ndio amewasaidia.
Kivipi?
Kwa sababu Yanga alivyokuwa bingwa na bingwa wa kombe la shirikisho alikuwa nani? Mpaka kanuni zikaja zikabadilishwa, wakasema mshindi wa pili ndo anatakiwa akashiriki klabu bingwa Afrika. Lakini ilikuwa inajulikana bingwa wa kombe la shirikisho wa kombe la Azam ndo anaenda kuwakilisha klabu bingwa. Mshanielewa vizuri? Baadaye wakaja wakabadilisha kanuni wakambeba Simba. Kwa hiyo sasa msimu huu kwa bahati nzuri wataendelea kuishia nafasi ya tatu na kombe la shirikisho kafu hakuna. Watashiriki nini?
African League.
African League hawezi kushiriki, anashiriki Yanga. Klabu bingwa anaenda kushiriki Azam.
Timu si 24 naye Simba yupo.
Sasa ndio hizo, kuna mashindano mawili tu. Klabu bingwa na kombe la African League. African League atashiriki Yanga. Kombe la klabu bingwa yupo Azam. Na Simba atashiriki nini?
Wamechaguliwa kwenye African League. Wenyewe
Sasa si ndio huko sasa, ndio maana nakwambia mwisho wa siku mnaishi kwa kubebwa.
Hisani. Kwa hiyo mnatakiwa, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na juhudi zako. Ndio maana walivyoenda kushiriki kombe la Muungano. Walivyoenda kushiriki kombe la Muungano, Yanga si alialikwa, lakini Yanga kwa sababu anapigania kombe la ligi kuu akasema mimi siendi, iko nje ya ratiba yangu. Lakini wao wakakubali ratiba ya ligi ivunjwe, isimamishwe, wao ndio wakashiriki Muungano. Kwa hiyo ndio utaona tofauti wa Yanga na Simba. Sasa ili wao wapate mafanikio, lazima waamue maamuzi magumu tu, bwana Mo wewe tupishe kwa muda. Pengine wanaweza wakateseka, watakuja watu wengine, hizi timu za watu. Hizi timu za watu. Yaani usitegemee kwamba Mo akiondoka pale Simba haitopata msaada. Hamna. Alishawahi kuondokaga akaja Malikia wa Nyuki pale. Akawasaidia. Si unakumbuka vizuri?
Mo anatoa bilioni 20.
Hata atoe bilioni 100, lakini yeye sasa ndio chanzo sasa. Ila wao hawezi kujua sababu leo ukiwaangalia kama wanataga kesho Mangungu, kesho Try Again. Try Again ameteuliwa na nani? Sina Mo. Sasa ule Mo anaweza akamuondoa Try Again pale. Na kati yeye amemwamini kukaa pale. Kwa hiyo hata watage vipi hawezi kumwambia Try Again wewe ondoka. Yaani hicho kitu hakiwezekani.
Kitu ambacho mashabiki wana
Tajiri ndo mwenye uwezo wa kuambia bwana wewe Try Again ondoka, ila sio wanachama wa Simba wala shabiki wa Simba. Wewe hata ukavue nguo uchi, simshampa timu. Kwa hiyo mtegemea hayo yote yawatokee. Lakini Mangungu anaweza kumuonea. Si wamempigia kura?
kwa Mangungu anaonewa.
Mangungu yeye anamuonea tu kwa sababu mwisho wa siku zigo sinabidi wampe maskini mwenzao. Hawezi wakaenda wakamwambia tajiri wewe ufai, yaani ubavua wala. Yaani sijui Mangungu Try Again ni visingizio tu, ila wanashindwa sasa huu mzizi mkubwa huku kuutaja. Bwana wewe muona tuzingua, maana anajua kesho atazila.
Wanacholia sana kwenye usajili wachezaji compare na wachezaji wenu wa Young Africa, wanaonekana na quality kubwa sana, wamewaacha mbali wachezaji wa Simba ambao wanasajiliwa tofauti na vile ambavyo Engineer Hersi anafanya.
Sasa swala la usajili huwezi kufananisha na Engineers. Tulikuwa tunamuongelea Engineers. Ule ni mlima mrefu sana dadangu. Yaani Engineers ni mlima mrefu mno. Yaani mno. Mimi nataka nikupe tu mfano. Yanga iko zaidi ya mwaka 80 na sasa hivi. Ushawahi kuiona Yanga imecheza fainali ya kombe mashindano makubwa? Lakini ndani ya muda mfupi wa Engineers Yanga kacheza fainali ya kombe la shirikisho, Yanga kacheza robo ya klabu, amecheza fainali robo ya klabu bingwa Afrika.
Na meme
Sawa? Na ukiangalia kwenye hiyo robo ya klabu bingwa Afrika tumezulumiwa. Ambao sasa unazulumiwa mara moja. Yaani msimu ujao usitegemee Yanga atazulumiwa. Yaani tulichofanyiwa sisi msimu huu kunyang'anywa haki yetu, usitegemee msimu ujao tena tutanyang'anywa. Hicho kitu hakipo. Sasa Engineers anajifunza mara moja. Sababu hata yeye wakati anaingia Yanga sio kama hakufanya makosa. Aliyafanya. Aliwaleta wale wakina
Kipe
wakina Gipe, alituletea kina Bigrimana, sawa. Lakini mwisho wa siku alikosea, akajitathmini kwamba bwana nimekosea, watu sio level, sio hadhi za klabu ya Yanga. Ushanielewa vizuri? Kaachana na msimu uliofuata
kina Juma Shabani,
tumeletewa watu pale, na mwisho wa siku Yanga si imekuwa ya moto. Sasa unapokuwa na kiongozi ambaye kila msimu anakosea, huyo sio kiongozi. Yaani huo ndio ukweli tu. Yaani huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Viongozi wa Simba wanawakosea sana wanachama wao, wanawakosea sana mashabiki wao, sababu hauwezi ukawa wewe unakosea kila siku. Yaani wewe umekosea usajili wa leo. Mimi nakwambia dadangu, kaa na haya maneno, na msimu ujao pia watakosea.
wana scout yule wa kutafuta watu.
Kama viongozi ni hawa hawa watakosea tena. Mshanielewa vizuri, aliyezoea vitu vya haramu hawezi kuzoea kuvipenda vitu vya halali. Mshanielewa vizuri.
Kuna mzungu yule yupo kwa ajili ya kutafuta.
Sasa yule aliteuliwa tu, yuko wapi? Ushawahi kumuona hata uwanjani?
Kuja kama moja moja ndio
Kabla ya kuteuliwa alikuwa anakuja kwenye mechi za Simba. Baada ya kuteuliwa unamuona. Wewe unamuona, ushawahi kumuona mechi yoyote ile? Bwana huyu hapa ndio ule scout wetu amekuja hata mpirani leo. Ushawahi kumuona? Sasa huwezi ukawa umemsema umemtoa. Yaani katika watu walioajiriwa Simba, katika wale watu waliotajagwa tumewaajiri Simba, hawa ndio watafanya shughuli za Simba, anaonekana Ahmed Ally. Wengine wote huwezi kuwaona. Sasa huwezi ukawa na uongozi wa design hiyo ukategemea utapata mafanikio. Leo wanachama wa Simba hawajui wamlaumu Mo, wamjui wamlaumu Try Again, wamlaumu Mama Ngungu, maana yake ujue hiyo nyumba haiko salama. Lakini leo ukiwauliza wanachama wa Yanga, mfano Engineer kakosea, ukiwauliza wanachama wa Yanga wataruka na Engineer, si ndio rais wa klabu? Sasa wewe leo ukiwauliza wale Simba inakosea wapi? Ndio maana mwisho wa siku anaangaliwa nani? Kocha. Kocha hatufai. Kocha hatufai kwa sababu huku anaangalia kumlaumu hawaoni. Yaani klabu haijulikani baba nani, mama nani, dada nani, shangazi nani.
Kocha mkewe ana matatizo kama anakuambia.
Sasa ndo na wale wasaidizi nao pia wanaenda kumsaidia shemeji kumuuguza. Wale wasaidizi wanaenda kumsaidia shemeji kumuuguza.
Si atakuwa nje kwa muda, ina maana mfumo wake utakuwa.
Kiufupi tu ndio kashafukuzwa hivyo. Yaani ni falsafa tu ya klabu ya Simba kwa sasa, hata wakitaka kumuondoa mtu, nakumbuka hata bwana Morrison walivyosema na changamoto zake atarudi. Yaani wakitaka kukuondoa ndio sababu zao tu, lakini kiufupi ni kwamba hakuna kitu ambacho hakipo na ambacho hakijulikani kama bwana Benchika yeye na Simba wamefika mwisho. Lakini mwisho wa siku Benchika sio kama kafukuzwa au sio kama kaomba kuondoka. Sio kama Simba au yeye amesema matatizo. Yeye kashawaambia Simba mnanishushia CV zangu. Hii sio hazi ya CV zangu. Kwa hiyo yeye kaamua aondoke moja kwa moja.
Ameshawahi kusema kwamba hajawahi kufundisha wachezaji wagumu kuelewa kama wa Simba. Ataongea na viongozi kama watampa apate wale wachezaji ambao yeye anataka, ataendelea. Kama atakataa ataondoka.
Sasa dada, hata kama ni wewe mchezaji Onana.
Yule ni MVP wa msimu.
Mchezaji Onana kweli. Yaani wewe pata picha namna gani ule mwalimu alivyokuja akamfundisha ule mchezaji, alishawahi kubadilika hata siku moja? Mchezaji Kibu Dennis.
Anawafungaga la.
Sasa alitufunga mara moja tu. Ni mara moja tu alitufunga, alikuja kutufunga tena. Yaani mimi pale Simba naweza tu nikakwambia tu ule ukweli, mchezaji ambaye sasa ambao sasa hivi wanamvunjia heshima yake. Yaani wanamvunjia heshima yake na watakuja kujuta ni Inonga. Ndio mchezaji pekee ambaye naweza nikakwambia, lakini ujio wa Benchika, yaani ni kwamba ule mwalimu naye bwana, ile ujio wake wa Benchika ndio Inonga amekuwa sehemu ya majeruhi, amekuwa sehemu ya kujiumiza, amekuwa sehemu ya kuumwa. Ushanielewa vizuri. Lakini sio kama wachezaji wa Simba wana ukubwa wa kiasi kile ambacho ule mwalimu alistahili. Kiukweli alikuwa yuko sahihi. Wachezaji wa Simba hawana hadhi ya kufundishwa na Benchika.
Kocha kawazidi uwezo.
Amewazidi kila kitu mpaka akili. Mpaka akili. Sasa unapofikia dada, ikiwa klabu inafikia stage wanakuambia mafanikio ni WhatsApp, ambayo WhatsApp group letu la Yanga WhatsApp makao makuu pia ipo na pia wanayo hiyo hiyo channel. Sasa dada, unafikia sehemu unawaza hivi sehemu kweli ina viongozi kweli wenye ueledi kweli wanaojitambua? Kwa hiyo utagundua kwamba kuna matatizo ambayo yapo ndani ya taasisi yao, lakini tunawakaribisha Yanga waweze kujifunza. Yapo mambo mengi sana ya kujifunza kwenye klabu ya Yanga, mengi mno, kwa sababu ukiangalia kwenye mipango ya engineers na viongozi wenzake zipo project kama 100 hivi na 20, lakini mpaka sasa wameweza kutumia 100 tu. Kwenye 120 wametumia moja. Sasa utagundua kwamba ndani ya klabu ya Yanga kwa misimu inayokuja, mfano msimu uliopita tu alivyoondoka Mayele, watu wakasema Yanga ndio ishakufa. Lakini ukiangalia Yanga msimu wa Mayele na msimu ndio tumefunga magoli mengi kuliko msimu wa nani? Wa Mayele. Kwa hiyo pata picha kwamba kila msimu kuna ongezeko la idadi ya watu wanaokuja ambao ni bora zaidi ya wale wanaoondoka. Kwa leo Yanga hata akiondoka mtu fulani, mfano nilikuwa naangalia mechi ya Coastal Union na Yanga, kaambia kuna mtu alisema hivi Aziz Ki akiondoka ni nani anaweza kuisaidia timu? Nilimjibu tu kirahisi, Mzize yupo pale ataisaidia timu. Sababu leo ukimtoa Aziz Ki anayefuatia kwa magoli ni Mzize.
Gwede.
Sasa ndio nimekwambia kwanza, nimekupa tu kwanza Mzize. Na wewe mwenyewe kumbe unao akiba tena nyingine. Kwa hiyo ukae ujue kwamba Yanga ina watu. Na wale watu waliokuwepo mule wote ni wanafanya kazi. Lakini ukiangalia kiundani zaidi, sio tu kuwa na wachezaji. Unaweza ukawa na wachezaji ila wanaongozwa na nani? Ushanielewa vizuri? Yaani wale watu ambao wanawaongoza wale wachezaji ni kina nani? Wale viongozi ni kina nani? Kwa hiyo huo ndio tofauti.
Tumalizie, cha kumalizia Mo Kabwe.
Cha kumalizia mimi kwanza kwa upande wangu, kwa upande wa timu yangu ya Yanga, niseme tu kwamba sisi kwa msimu huu tushamaliza swala la ubingwa, hilo ni mali ya Yanga. Lakini swala la kombe la Azam ni mali ya Yanga. Lakini kwa upande wa pinzani wa Simba niwaambie tu kwamba kwa sasa kwanza waamue maamuzi magumu kama wanahitaji kuinusuru klabu yao.
Yaani wasipepese, sababu kumsingizia Mangungu try again ni kutafuta sababu. Kama wao wakae tuna bosi wao wamuulize, bwana uko Simba au uko wapi? Kama hauko Simba basi utuachie Simba. Lakini la sivyo watateseka sana. Ni huo ndio ukweli tu dadangu.
Asante Mokaba.
Asante.
Lokoma Sports.